Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 11 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 hadi sura ya 10 mstari wa 4. Basi alipowaona watu makundi kwa makundi, aliwaonea huruma, kwa sababu walikuwa hoi na wenye wasiwasi kama kondoo wasio na mchungaji. Hapo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Basi mwombeni mwenye mavuno atume wafanyakazi wavune mavuno yake. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Toma na Matayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkanaani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii tuseme wazo kuu la Injili ni lile la kufanya kazi katika shamba la Bwana, kwa sababu mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Swali tu ambalo pengine linaingia kwenye vichwa vyetu kipindi tunaposoma hii Injili au kila tunapokutana na andiko kama hili, Yesu akisema kwamba tuombe Bwana wa mavuno atume watendakazi katika shamba lake, kwa maana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na hasa kwa sababu alikuwa ameshawaona watu ambao wamekuwa na wasiwasi na wamechoka kama vile kondoo wasio na mchungaji. Na mara nyingi basi tunapokutana na hichi kipengele cha Injili huwa tunafikiri kwamba watendakazi katika shamba la Bwana ni akina nani? Mapadre, maaskofu, Baba Mtakatifu. Na wakati mwingine tunafikiri pia kwamba masista, tunafikiri pia makatekista na kadhalika. Huwa tunafikiria kwa namna ambavyo wahudumu wa kanisa wanaofanya kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba kama wahudumu wa kanisa ni wachache, basi kondoo wanaonekana kama kondoo wasio na mchungaji, kwa sababu hakuna wahudumu. Na ni sahihi hivyo, kwa sababu ni sehemu ya ile maana ambayo Injili inaibeba. Sio tu kwamba Yesu anaposema kwamba wafanyakazi ni wachache katika shamba la Bwana, tuchukulie moja kwa moja tu ni swala la kanisa, kwamba kanisani kuna watumishi wachache, hivyo tuombe Mungu aweze kuita watumishi wengi zaidi, maana yake wa kutumikia kama mapadre, kama masista, kama maaskofu na kadhalika. Sivyo tu, hata hiyo ni sehemu yake, lakini sivyo tu. Shamba ambalo analiongelea Bwana wetu Yesu Kristo kwa kipindi kile ilikuwa ni Israeli kama nchi, Israeli kama taifa, kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaonekana kama kondoo wasio na mchungaji. Na hivyo Yesu alikuwa anataka Yesu alisali sala hii, Yesu alikuwa kiasa watu wasali sala hii ili Mungu atume watendakazi kwenye shamba lake, kwa maana kwamba watu ambao kweli watatambua ile kwamba huduma kwa mwenzako ni kitu muhimu sana. Kujua kwamba Kristo alikuja kutufundisha hilo kwamba tunapoishi hapa duniani tunapaswa kuhudumiana, tunapaswa kutoa huduma kwa wenzetu. Sasa watoa huduma wakiwa wachache, manake kondoo wanaonekana kama vile hawana mchungaji, kwa maana kwamba watu hawajihusishi na hawajitumi kwa ajili ya wenzao. Tungesema kuwa pale ambapo binafsi unaongezeka, kwamba mtu unakuwa unafanya kazi kwa ajili yako tu, kazi kwa ajili ya familia yako tu, kazi kwa ajili ya ubinafsi wako. Kwa hiyo unajikita katika kujitajirisha wewe binafsi, kuwa vizuri wewe binafsi na kadhalika, lakini uangalii wenzako. Ndilo Yesu ambalo anataka kulipinga hapa.
Napaswa watu ambao wanaweza kufanya kazi ili wote waweze kutajirika. Wanaweza kufanya kazi ili wote waweze kuwa na ahueni ya maisha. Watu waweze kufanya kazi ili wote waweze kufurahia maisha, na sio mtu mmoja binafsi, na sio peke yetu binafsi. Kwa hiyo ni kusema kwamba watendakazi wa namna hii katika ulimwengu wamepungua, hawapo wa kutosha, na hivyo kondoo wengi wanaonekana kama vile hawana mchungaji. Kwa hiyo sala yetu ni kwamba Mungu atume watendakazi wa namna hii, watendakazi wasiokuwa na ubinafsi, watendakazi ambao wanajua kwamba wakifanya kazi wanafanya kazi kwa ajili ya wenzao, kwa ajili ya jamii, ili iweze kunufaika, iweze kuwa na mafanikio, iweze kuendelea. Hivyo hivyo, kwa hiyo sasa tukianza kuapply hii theory au tukianza kuapply mantiki hii au tukianza kuapply maana hii, utagundua kwamba kila sehemu basi ni shamba la Bwana, na watendakazi ambao wanafanya kazi bila ubinafsi wachache. Ukienda kwenye nyanja ya afya, ukienda kwenye nyanja labda ya michezo, ukienda labda kwenye nyanja ya uchumi yenyewe, labda kwenye mabenki na kadhalika, ukienda kwenye nyanja ya siasa, bungeni, wapi, wangapi wanafanya kazi kwa ajili ya tumbo lao? Wangapi wanafanya kazi kwa ajili yao binafsi? Wangapi wanafanya kazi kujineemesha wao binafsi labda na watu wao, lakini sio kutumikia wale ambao wameitwa kuwatumikia. Ikiwa ni kama ni hospitalini, ni shuleni, au ni bungeni, au ni wapi, wapo wanaofanya kazi bila ubinafsi, bila kujiweka wao kama kipaumbele kwa kupata hiyo huduma wao wa kwanza. Ni kama vile wanapewa fungu la kuhudumia, wanasema kwanza ili fungu linihudumie mimi kwanza, alafu ndio niende kwa wengine. Hawa ndio Yesu anasema kwamba ni wachache katika shamba lake. Maanake katika hii dunia ambayo Mungu ameiumba akamkabidhi mwanadamu ili aweze kuitunza kama mtunza bustani, wachache sana wanafanya kazi ipasavyo katika shamba hili. Kwa hiyo Yesu anasema tuombe ili Bwana wa mavuno aweze kutuma watendakazi katika shamba lake. Manake aweze kutuma watu wasio na ubinafsi katika bunge letu, aweze kutuma watu wasio na ubinafsi katika mahospitali yetu, katika nyanja zote za afya, katika huduma zote za afya. Aweze kutuma watu wasio na ubinafsi katika vitengo vyetu vya kiuchumi, watu ambao hawatafikiria tu kupiga au kuiba, wafikirie pia kwamba tunafanya kazi ili jamii iweze kuwa bora zaidi, iweze kupiga hatua kimaendeleo, watu waweze kuwa wanaweza kujikimu, kwa sababu tu mimi nimetumia vipaji ambavyo Mungu amenipa, ili basi utajiri uliopo pale nilipo uweze kutumika kwa wote na sio kwangu mimi binafsi, sio kujaza mifuko yangu, ikiwa hata kwenye michezo, ikiwa kwenye nyanja nyingine zote zote. Yesu anaita tusali ili basi wale watendao kazi wawe ni watendakazi wema. Wale watendakazi hata kama ni wachache waweze kufanya kazi yao vizuri, lakini tuombe Mungu atume watendakazi zaidi, manake wawepo watu wengi zaidi ambao hawaishi kibinafsi, ambao hawalengi ubinafsi kama mafanikio yao, hawalengi ubinafsi kama njia pekee ya kuweza kufanikiwa katika maisha, hawalengi ubinafsi kama njia pekee inayo wasilisha kile ambacho wao wanakifanya au wameitwa kukifanya katika jamii. Ndio hapo tunaona kwamba Yesu Kristo anapoita wanafunzi wake wote sio wakamilifu. Ndani ya hili kundi kuna ambao watamsaliti Yesu, ndani ya hili kundi kuna ambao watamkana Yesu, ndani ya hili kundi kuna ambao watakuwa wanaishi lakini kwa sababu tu mambo ni mazuri, mambo yakiwa mabaya wote watakimbia, na mambo kama hayo. Vivyo hivyo katika jamii wapo watu wa namna hii ambao wanaishi kulingana na nyakati, kulingana na upepo wanavyovuma. Hata hivyo Yesu anasema tuombe ili hawa waweze kuwa wachungaji wema, waweze kuwa watu kweli ambao wanaweza kuhudumia binadamu wenzao, ambao wanaweza kutumika ili binadamu wenzao waweze kupata ahueni ya maisha na kadhalika. Kwa hiyo Jumapili hii tunaalikwa ndugu zangu kuomba Mungu aweze kutuma wafanyakazi katika shamba lake. Lakini hili shamba sio kanisa tu. Ni kweli kuna uhitaji wa wahudumu kanisani, lakini ni katika nyanja mbalimbali, katika elimu, katika michezo, katika siasa, wapi atume wafanyakazi wema ambao watafanya kazi sio kwa ajili ya ubinafsi wao, watafanya kazi kwa ajili ya usifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kujitoa ili wengine waweze kuinuka, waweze kuwa na uweni ya maisha. Ni muhimu pia kutambua Yesu anapoita wanafunzi wake hawatumi mara kwenda kufanya kazi yao. Anataka wakae naye kwanza. Nini maana kukaa na Yesu kwanza? Ni ili kujifunza, ni ili kujua mantiki Na maana ya huduma ambayo tumeitwa kuifanya hapa duniani. Ndio maana watoto wanapozaliwa wanakuta wanaanza kusoma, wanaenda mashuleni, wanapata malezi ya kiakili lakini hata kimwili kabla hawajaanza kutumika katika jamii. Ikiwa na maana kwamba Yesu anapotuita tuwe naye ni katika kutuandaa kwa ajili ya kutumika vizuri katika jamii. Kwa hiyo hata wewe kama uliweza kuandaliwa vizuri na ili uweze kutumika katika jamii, manake ulilelewa katika misingi mizuri, baadaye ukapewa elimu, na pengine watu walibidi wajifunge mkanda wafanye sadaka ili uweze kufaulu, uweze kwenda huko ulipofika na hata kufanikiwa maisha uliyofanikiwa. Sasa usiwe mbinafsi, kumbuka ulikotoka, kumbuka watu waliokulelea ukafika hapo ulipo. Kumbuka wewe kama mtendakazi katika shamba la Bwana ulilelewa ili ufikie hiyo hatua uliopo, lakini uweze kuwa chachu, uweze kuwa matunda mema kwa wale ambao walijifunga mkanda, uweze kuwa jibu la maswali yao ambayo ni mengi sana. Lakini ukiwa mbinafsi, ukiwa ni mtu wa kulelea zaidi ubinafsi na kadhalika, basi utakuwa sio mfanyakazi katika shamba la Bwana, au utakuwa ni mfanyakazi katika shamba la Bwana ambao hukujaelewa kazi yako. Kazi yako ni kwamba wewe kama umeandaliwa ufanye kazi katika shamba la Bwana ni ili wengine waweze kupata mavuno na mavuno mazuri, na wengine waweze kupata uweni ya maisha kupitia kwako. Nawe basi unapaswa kujituma daima kama mchungaji, kama yule ambaye anafanya kazi katika shamba la Bwana. Nisiwachoshe sana basi, haya yanatosha kwa Dominika hii ya leo. Niwatakie Dominika njema. Najua sehemu nyingine wengine wataadhimisha sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, basi nawatakia sikukuu njema ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Jitahidini mioyo yenu iweze kufanana zaidi na moyo wa Kristo katika swala zima la upendo na kutoa huduma, lakini zaidi la kuwa mfanyakazi katika shamba la Bwana, ambayo inamaanisha pale ulipo, pale unapohudumu, jitahidi uwe kama mfanyakazi kweli ambaye Bwana amemweka pale ili watu wake waweze kupata ahueni. Nakutakia Jumapili njema. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana.